Wakulima katika kaunti hii ya Trans Nzoia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya idara ya kilimo katika kaunti hii kuandaa maonyesho ya kilimo ya siku 2 kwa wakulima katika chuo anuai cha Kitale ili wakulima waweze kunufaika na mafunzo ya kilimo cha mimea aina mbalimbali na pia kukumbatia kilimo kama kitega uchumi katika kaunti hii. Kwenye kikao na wanahabari, mkurugenzi wa Baraza la Nafaka Kanda ya Afrika ya Mashariki Gerald Masila alisema kuwa hafla hiyo imejumuisha idara mbalimbali za kilimo, jambo ambalo amesema litawasaidia wakulima kupokea mafunzo, itawasaidia kuimarisha mapato yao ya kilimo na kujikuza kimaisha kupitia kilimo.
Pia kuna wanashule na kuna pia wasomi wale watafiti katika research and academia, na hiki ni chuo cha usomi. Kwa hivyo tunaona kwamba tukiwaleta hao wote tutaweza kupata masomo yawafikie wakulima, kwa vile wakulima pia wanakuja kwa wingi.
Masila aidha amedokeza kwamba wakulima hasa katika taifa hili la Kenya wanapitia changamoto ya gharama ya juu ya kununua pembejeo ikilinganishwa na mataifa mengi ya Afrika Mashariki, huku akitoa wito kwa serikali ya Kenya kupunguza ushuru dhidi ya vifaa vya ukulima ili wakulima wakaweze kunufaika pakubwa.
Ukilinganisha nchi ya Kenya na nchi jirani na uangalie gharama ambayo mkulima anapitia ili aweze kupata kama vifaa vya ukulima kama ni vile ni trakta na vinginevyo, katika nchi ya Kenya gharama iko juu zaidi ukilinganisha na Uganda na Tanzania. Kwa mfano trekta, ukienda dukani kununua trakta mpya, kule Uganda wanainunua chini ya bei ya Kenya zaidi ya asilimia 25. Kwa hivyo unakuta kwamba yule mkulima wa Uganda anapata vifaa kwa bei ya chini na anaweza kuzalisha mazao kwa bei ya chini, na akiingia kule sokoni unakuta kwamba mkulima wa Kenya anapata changamoto, na ndio tunahimiza serikali tuangalie jinsi ya hii mifumo yote ya kutoza kodi na vinginevyo, ili gharama ya uzalishaji isiendelee juu, ibaki kuwa chini, ndio kama taifa, kama nchi tuwe tunaweza kuwa competitive, tunaweza kushindana vizuri katika soko.
Nikiripotia simulizi ya ITV, jina langu Mary Wainaina.